Ukiwa unasoma ripoti za C.A.G, mara nyingi unakutana na kiwango mapato ya halmashauri fulani, yani kiwango fulani cha fedha hakikupelekwa kunako stahili.
Na inajirudia kila
Yes, kila mwaka unaikutana
Kwa wewe kwa kusoma ripoti za na kurudisha kwenye mchakato wako kwa kusoma ripoti za C.A.G Kila mwaka na kwa kuona hicho kitu, wewe una phantom, unafikiria kwamba inawezekana kuna situation kama hii.
kila mwaka. Sababu ziko nyingi. Yes, sababu ziko nyingi. Kuna mazingira ambayo pengine hawana makosa. Sawa. Katika hizi harakati niliwahi kuhoji, nikaambiwa wakati mwingine kupita C.A.G, yani ile NAO2, kuna mazingira wakati mwingine unakuta labda bado watu kuna mambo hayajafanyika, kama vile ambavyo unaposikia kila mkaguzi anapolalamika, sio kwamba kuna ubadhirifu unakuwa umefanyika. Kuna mazingira ambayo unakuta na wenyewe huwa wanajielezea. Kuna wakati labda kuna vielelezo
Havijakamilika,
panaweza pakawa hapajafanyika ubadhirifu, lakini pia inawezekana na ubadhirifu pia Yote mawili yanawezekana.
umefanyika.
Yani maana ninachojaribu kusema hapa sio kwamba watumishi wetu wote watu wote wanakuwa hawafai.
Lakini hii scenario ya George bila kutoa
Scenario ya George ipo. Scenario ya George ni leta akaunti tukuingizie mbao wako
Pato ya serikali
100 au 200 au 300. Kwenye halmashauri kuna aina fulani ya uhuru unaojitegemea, pamoja na kwamba wako chini, wanakuwa chini ya TAMISEMI, lakini kuna mazingira ambayo
Kuna namna kama semi autonomous.
Unaweza ukakusanya ushuru wa maandazi ambao hukujua watu haujui.
Haujui, yeah. Unaona ile miradi yao ya mbalimbali ya uchumi hivi.
Yes.
Yes. Kwa hiyo inaweza
Namna ambayo tukikusanya nyinyi hamjui kimekusanya kitu gani. Unakuwa ni utawala wa dead, yani yule mkurugenzi wa halmashauri ndo anakuwa kama president. Sio DC babu. DC hamna kitu.